Na yule mwanamke ni nani?
Yule mwanamke simfahamu. Nilikuwa na rafiki yangu tunatembea, nikamwona huyo mwanamke akaniambia twende nipeleke kwa mzee Machaga. Rafiki yangu akasema tu, nikajifanya msamaria mwema. Naomba nisamee, nisamee baba, nisamee.
Nataka uniambie nani aliyekutuma ukamdhalilishe mkuu wangu?
Hajanituma mtu yeyote, ni akili yangu na macho yangu na pua yangu na mdomo wangu na miguu yangu. Nisamee, nipo chini ya miguu yako, nisamee, nisamee.
Sasa nitakuonyesha kazi.
Aha.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibia ndani.
Nakata. Sky.
Niambie.
Safi. Bwana, mimi nimekuja hapa kuhusu Domi. Domi yupo kwa mzee Machaga. Na mzee Machaga yule kamng'ang'ania Domi. Na Domi lini hapa kaja? Nimwelekeza arudi nyumbani. Lakini kang'ang'ania kule.
Kwa Domi anakaa kwa mzee Machaga? Leo lishakuwa tatizo. Yaani yule mzee anakuambia ni mchawi. Unajua ni mchawi? Ehe, sasa wewe mimi nikusaidieje labda?
Yaani mimi hapa nimekuja ili unisaidie ili arudi nyumbani.
Basi sawa, mimi nadhani tutawasiliana alafu tutajua cha kufanya. Ngoja kwanza niangalie njia nitakayotumia. Kwa baada ya hapo nadhani nitakujulisha kitakachoendelea.
Sawa.
Basi karibu ndani.
Hapana, nawai.
Haya basi poa, wasalimie.
Haya.
Haya, si tu.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa.
Wadada! Wadada!
Vipi? Kulikoni? Mbona unaniita kwa kara hivyo?
Basi kujua. Ya dada. Usinifuatilie na maisha yangu. Wewe ulivyoondoka ukaenda huko ukaolewa, ulijua sisi tunakula nini? Ulijua tunahangaikaje? Utajuaje kwa mfano?
Hivi wewe mtoto ndio kuniambia mimi hivyo? Eh? Au umependa kuwa unashirikishwa mambo ya kichawi kule? Yaani unatumikishwa, mbona bado mtoto mdogo sana wewe? Rudi nyumbani wewe. Unapenda kushiriki mambo ya kishirikina huko na huyo mzee Machaga. Mzee Machaga ndio kwa kutuma eti?
Niache na maisha yangu hivi hivi ili niendelee kuishi.
Wewe Domi wewe.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataya.
Kumetokea nini?
Mkuu, pale ni pamoto mkuu. Ile nyumba imezindikwa mkuu.
Sawa. Sawa. Nyanyuka.
Sisi binadamu, kila mmoja kaumbwa na moyo wake, hivyo tufahamu chako chake la chake cha kwake.
Ingia ndani.
Sisi binadamu, kila mmoja kaumbwa na uluka zake, hivyo tufahamu chako chake la chake cha kwake. Mauaji ya kikatili, dharau nazo keje.
Makobozi.
Nyarubanja.
Nimewaiteni hapa kwa sababu kuna kikao cha dharura. Kikao hiki ni kwa ajili ya kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwetu sasa hivi. Kama mnavyojua, tuna maadui wengi sana. Wengine wanajulikana, wengine hatuwafahamu. Kinachotakiwa ni kuwa tayari kupambana nao kwa muda wowote na kwa hali ya aina yoyote. Ili kuelekea katika mapambano yetu, nimeamua kubadilisha uongozi tulionao. Nitaendelea kuwa mkuu wa kikosi, lakini msaidizi wangu atakuwa ni Domi na sio wewe Shoti kama ilivyokuwa awali.
Mkuu, mbona mimi nafanya kazi kwa uadilifu mkubwa? Sasa iweje unanivua cheo?
Shoti, naelewa fika kwamba unafanya kazi kwa uadilifu na kwa kujituma sana. Nafahamu kila mmoja wetu kwa nafasi yake anapambana. Nimeamua kufanya hivi kwa ustawi wa chama chetu ili tupige hatua. Kwa hiyo usinielewe vibaya. Tumeelewana? Kwa hiyo Domi, utakuwa msaidizi wangu kuanzia sasa, na wewe Shoti utapokea amri kutoka kwa Domi. Tuko pamoja?
Nisikilize nikwambie, wewe huwezi kuniongoza mimi kamwe. Wewe uniongoze kwa lipi ulio nalo? Uniongoze kwa lipi ulio nalo? Sikiliza. Yaani mmepanga mpango huko na mzee wako mje mnivue cheo mimi. Huwezi kuniongoza hata siku moja. Shamba wewe.
Asola nicho cheo, mimi nilikitaka. Yesu ndo kanipa. Utake usitaki, utakuwa chini yangu.
Ah. Wewe unajidai kiburi, si ndivyo? Unajidai kiburi, sio? Nitakuonyesha. Sisi ni people. Tutasomana. Shamba.
Wewe ndo mshamba. Hauna kwanza hata nguvu, nguvu yenyewe hata robo sijafika.
Sisi binadamu, kila mmoja kaumbwa na uluka zake, hivyo tufahamu chako chake la chake cha kwake. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Mali zangu kuanzia leo mtakuwa mali zangu. Nimeongeza idadi ya mali. Mtaendelea kuwa watumishi wangu na watumwa wangu maisha yenu yote. Safi safi sana Shoti.
Cha mtu liwa na mtu, chumuliwa na kutu, binadamu wana utu.
Safi sana Shoti kwa kuniletea mali.
Oh. Cha mtu liwa na mtu, chumuliwa na kutu.
Ila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji. Hata ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo ni kazi bure, hata ufanye mangapi mwisho wako